Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumapili hii hapa tarehe ni 12 mwezi huu wa kwanza mwaka 2020, wenyewe wanasema 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Jumapili ni siku ambayo ndugu zetu wa Kristo wanaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mkoja nikuletea magazeti haya hapa kabla hujakwenda kanisani au kama mpenzi mtazamaji wewe unakwenda misa ya pili, mpenzi mtazamaji, basi utaamka utakuta magazeti haya hapa tayari, utasoma vizuri, utakuta nimesha kunyambulia vizuri na utaelekea kanisani. Na kama labda unaingia katika misa ya kwanza, basi mpenzi mtazamaji, hebu angalia nchi yako imekwendaje faster kabisa, afu uende ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukufikisha siku njema kabisa hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji. Basi tuanze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia Social ajifariji na Man United, anakuambia huko Yanga Mbelgiji apewa mkataba mgumu sana, aachiwa msala wa Simba, CAF kuanza kazi rasmi. Katika Premier League wanakuambia leo Jumapili ni Aston Villa pamoja na Manchester City, ni saa 1:30 usiku. Ali Ng'anzi afuata nyayo za Ron. Pia wanakuambia Kagera yapigwa magosi, wagosi watulizwa. Kagera yapigwa wagosi wenyewe wametulizwa. Chama ndo anasumbua Jangwani. Pia wanakuambia Kagere kumbe kakosa mbili tu. Basi katika ukurasa wake wa nyuma gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia Man United ya mkomalia kinoma Edinson Cavani. Pia nakwambia Premier League ni C plus na 1 Arsenal 1. Arsenal bado haina maajabu kabisa, mpenzi mtazamaji. Hayo magazeti ya michezo tuachane nayo sasa, tuende katika magazeti ya Hard News na tuanze na gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakwambia Iran yakiri kudungua ndege ya Ukraine kimakosa. Pia anakuambia Xavi kupewa mkataba wa miaka 2 huko Barcelona. JPM aibua hoja uchaguzi Zanzibar, ataka makosa ya nyuma yaliyoleta machafuko yasirudiwe tena. Wanakuambia kifo cha Sultani Qaboos wa Oman kilivyotikisa mrithi wa Haitham. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta habari hiyo vizuri. Pia anakuambia siku 8 usajili laini za simu mwiba katika NIDA huko. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hiyo habari. Wanakuambia mwanafunzi aliyepoteza familia ajalini afunguka baada ya kufaulu form 4. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia natamani kuwa mwanasheria. Awali baba alipata kesi na alikuwa akilalamika kuwa kosa analo kabiliwa nalo si la kweli kabisa. Huyo ni Ana Zambi, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Safi pewa mkataba wa miaka 2 huko Barcelona. Ukurasa wa 23 unaikuta hii habari. Wanakuambia Azam wamlilia mke wa Aggrey Morris. Haya, wanakuambia Matola Simba ni baba kwa Mtibwa. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanasema JPM ashauri safari za ndege kwa watalii Zanzibar pamoja na Serengeti. Wanakuambia wahubiri wa Jumapili, nchi na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Mwananchi wenyewe hapa tena wanakuambia Boss Nida anavyopitia katika tanuru la moto. Wanakuambia changamoto ya vitambulisho za mpa wakati mgumu. Anakwambia aliyepoteza wazazi nduguze anavyotaka kuishi ndoto za baba yake. Hapo anakwambia kamati ya charaza bakora waliobeba madumu ajali ya lori la mafuta. Anakwambia S7 Katwila wavimbiana. Hapo anakwambia Meya Dar es Salaam apewa siku 14 kukabidhi ofisi, mwenyewe ataka gari lake. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Ndanda mambo yazidi kuharibika. Haya, S7 Katwila Kama wanavyokuambia wavimbiana. Tuende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia ufaulu wa mwanafunzi shule ya kata wazua mjadala. Wanakuambia Magufuli msifiche fedha nje ya nchi. Anakuambia NHIF ya walipa watoa huduma trilioni 1.2. Hapa pia anakuambia hapa nitalinda muungano mapinduzi ya Zanzibar. Aha. Haya, under 17 ya ikabili Burundi leo. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia tena wasanii wanaokiuka maadili kukiona cha moto, ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Kipsang afungiwa kwa muda, under 17 kuikabili Burundi leo hii. Anakuambia pia hapa TFF yatoa pole kwa Morris. Wanakuambia Kakolanya nilijiwekea malengo makubwa sana. Gazeti hili hapa la Mzalendo wanakuambia mwanafunzi ana dhambi atoboa siri wosia wa baba yake kuhusu shule. Pia wanakuambia hapo mwanafunzi anywa sumu ajue baada ya kufeli mtihani kidato cha 4. Wanasema hapa JPM awaita mabilionea wazalendo kuwekeza nchini, ataka wasitoroshe fedha nje ya nchi, asema Tanzania ina mazingira mazuri, amsifia sana Bakhresa. Wanakuambia Sultani huyu wa Omani afariki dunia. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa Mtemi amchambua Mnyika alivyovishwa kilemba cha ukoka. Wanakuambia jalada la kigogo dawa za kulevya latua kwa DPP. Katika michezo wanasema Simba Sport Club Mtibwa macho yote ubingwa. Umeona? Ukurasa wa nyuma ukigeuza gazeti hili hapa la Mzalendo wanakuambia Mtibwa Sugar nakwambia si timu ya kuidharau, ina vijana tishio. Simba Sports Club Mtibwa macho yote katika ubingwa. Wanakuambia Tanzania Burundi kazi ipo leo. Wanasema Yanga yamvaa Meki Maxine. Sawa. Basi tuende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Msigwa viongozi wanachama Chadema someni. Wanasema askari mgambo wadakwa kwa kubambika kesi. Pia nakwambia rekodi za ipa Simba ubingwa Mapinduzi Cup. Aha. Pia hapo wanakuambia Lissu sio mtu wa kawaida. Katika habari picha hapa anaonekana Tundu Lissu akiwa ofisini, baadaye anaonekana yupo kwenye gari, baadaye anaonekana yupo katika machela, katika amezungukwa na madaktari kibao, baadaye anapanda ndege, baadaye ndio yupo kwenye kiti sasa hicho hapo cha machela, baadaye anakula, baadaye anaanza kutembea na magongo, baadaye ametupa magongo na sasa hivi anapiga mbizi, anaogelea kama unavyoona hapo katika habari picha. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzania Daima, wanakuambia sio mtu wa kawaida. Sawa. Wamilia aliyepasua wajawazito 1600 bila vifo. Haya, wanakuambia siri za kumng'oa meya Dar es Salaam za vuja. Pia anakuambia JPM sitasafiri nje ya Afrika. Umeona? Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia mdudu wa sare arejea Arsenal, Van ya Mponza Aubameyang. Pia anakuambia rekodi za ipa Simba ubingwa Mapinduzi Cup 2020, Manara Mtibwa, hii haikuwa yenu, mtu samee tu. Umeona? Katika gazeti hili hapa tena wanakuambia Burundi haponi uwanja wa Taifa leo hii. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa kwanza 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana, nikushukuru. Kama leo ndo unaingia katika chaneli hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Mimi sina la ziada, nikutakie tu siku njema, nikutakie mafanikio mema katika siku njema hii na mwaka huu hapa na Januari hapa, mpenzi mtazamaji.
Basi kesho kama kawaida